Ya tumbo, yameingia ndani ya vifua, yameingia ndani ya miguu, yanauma hata mikono, migongo zinauma. Tunayachoma, tunayakataa, tunayang'oa, tunayararua, tunayavunja, tunayabomoa. Fire! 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 Naombea mnenaji wa mchana ambaye amejiandaa kwa ajili ya neno. Baba, anapojiandaa, Yesu mtumikie, Yesu muinue, Yesu muinue, Yesu muinue, Yesu muinue, Roho muinue, Roho muinue, Roho muinue. Inua mkutano, inua mkutano, inua kanisa. Roho tembea, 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 Roho tembea, tembea, tembea katika jina la Yesu Kristo. Asante Maana unaenda kutenda. Moyo wangu unaombea semina ya wamama, moyo wangu unaombea uwasia, moyo wangu unaombea ofisi ya Migori East, moyo wangu unaombea wachungaji, moyo wangu unaombea wamama, moyo wangu unaombea madhabahu haya yawe madhabahu ya uponyaji. Yesu, yawe madhabahu ya msaa, yawe madhabahu ya baraka. Uwe ni mkutano wa kubadilisha. Jinsi yule mama ulivyomuinua, jinsi ulimuinua yule mama akiwa katika hali ya ujane. Yesu tuinue, Yesu tuinue, Yehova tuinue, Yehova tuinue, Yehova tuinue, Yehova tuinue. Misukosuko, ndoa yake iko na migogoro, anawaza, anawazua. Kuna mjane mahali hapa amefikishwa mwisho wa maisha. Baba tunamuinua, Baba tunamuinua, Baba tunamwombea, Baba tunamwombea. Ondoa magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa umasikini, ondoa umasikini, ondoa umasikini, ondoa umasikini, ondoa madharau, ondoa madharau, ondoa madharau. Maana wewe ni Bwana. Baba, naomba nikiamini utatenda. Wamama wameweza kuamini, kanisa limeamini, wachungaji wameamini, wachungaji wameamini, wamama wameamini, wamama wameamini, wamama wameamini. Tembea kwa madhabahu, tembea kwa madhabahu, tembea ndani ya mkutano, tembea ndani ya mkutano. Baba yako vikwazo, ondoa, ondoa, ondoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tutawale, maana wewe ni Bwana. Neema yako itutoshe. Naomba nikiamini utatenda, na ni kwa Yesu aliye mwombezi wetu.
Ambikuna sale.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko mahala pazuri, si ndio? Naona chupa mmeanza kwenda kuazima bibi kwa majirani, naona ikijaa. Bwana Yesu asifiwe. Chupa naona zimeanza kujaa. Asifiwe Yesu. Asifiwe tena. Natumai overseer wetu, karibu sana. Jisikie uko mahala pazuri. Sasa hivi hatutaimba wimbo wetu wa siku ya leo kwa sababu tumeimba. Tunataka tukaribishe spika. Nasoma kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wa 2 ambaye inasema, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Nyasaye agasize mang'ole. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kuinua kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa mjoli wako ambaye anaenda kusimama asemezane pamoja nasi. Utampa hekima ya kuongea, utampa maarifa, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wa kanisa, mama aliyetualika mahali hapa, mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Bwana. Haleluya. Yeye ni Bwana. Kando yake. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Yeye ni Mungu. Anatenda kama Mungu. Nashukuru neema yake na rehema. Nashukuru kibali. Mbele ya madhabahu haya, askofu na wachungaji wenzangu, nanyenyekea chini yenu na chini ya Yesu. Si kwamba nimestahili kuliko any of you. In fact, you are better than me. Mko bora kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni kwa neema tu nimepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda pendo wa Yesu. Ikiwa hauna dada na ndugu, enda kanisani. Yes, utapata familia huko. Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? How do you feel? How do you feel? Nani bado ataamka chini? Angali huko chini, tunyoshe mkono tumfuate. Amen. Tuzidi kuomba bado. Bado moto. Bwana Yesu asifiwe. Kabla niongee mengi nitasahau. Nina mtoto hapa. Haleluya. Mimi ninazaa kila siku. Mtoto wangu aje awasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale nimezaa ninalea. Kuna wale ninalea sikuzaa. Jana waliosalimia ni wale ninalea, sio sikuzaa. Lakini huyu ni yule nimezaa na pia ninalea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu uweponi mwako Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uyu ni mukana oyanji wa kabiri. Mwana oyanji.
Amen. Nipungie hewani. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, nimelemaa. Mguu umevunjika na hiyo amen yako sisikii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes. He's the King of glory. Ukimpa amen unampa yenye anastahili. Amen. Hatulei mama kanisani. Tunamtumikia Mungu. Maana shetani hakubembelezi. Akiamua kukutingisha anakutingisha. Na wewe ukiamua kutingisha unatingisha. Amen. Christine Namito Oyanji, nimebarikiwa. Amen. Huyu ni mama amenizaa. I'm the second born. Tuko watano.
Leo mimi ndio nimepatikana. Amen. Amen. Na nimeokoka. Hiyo iweke hapa.
Yes.
Natumikia Mungu aliye hai. Ofisi zote protocol, asantini. Mungu wa mbinguni atazidi kuwabariki.
Amina, amina.
Nashukuru Mungu, ni mama wa watoto watatu. Nimeolewa tu huku Suna. Ndio sababu napatikanaga kwa haraka sana. Unaona wale wa nyuma ya fence? Mama akiitana, you are the first one to fika. Juu mwingine bado sijui yako wapi.
Amina.
Amen. Nashiriki Maranatha hapo karibu na Delta kwa Bishop Abisai. Nikiwa secretary wa intercessory group.
Hallelujah.
Walimu wa Sunday school niko, ushering niko. Sikai kanisani nirudi kwangu sijatumika. Nikija natumika. Amen. Natumika.
Yes.
Mlee mtoto kwa njia zinazofaa. Atakapokuwa mkubwa hata sahau. Alinilea. Chenye unaona leo ni product yake. Kwa hivyo umepata neema kuwa karibu na yeye. Mshike mguu, mwambie mama ni nini na mimi niipate. Amen. Sijaishi na yeye nilale kwa kitanda. Amenilea niombe. Na ndio sababu Mungu akanipa neema ya kuwa napanga maombi pale kanisani. Amen. PAG, tuombe. Nimefurahia moto umeshuka wakati wa sifa. Sijui kama mlisikia. There was fire in the room. Na kama unarudi na magonjwa yako, umechagua kurudi nayo. Na ukichagua kuacha hapa, unaachilia hapa. Amen. Sitaki kuchukua muda wa mchungaji. I don't know. But mmesalimiwa na other four, watoto wanne waliobaki wamewatumia salamu, mimi nimewakilisha. Na ninapenda neno la Mungu. I love the word of God. Zaburi 119, 105. The word of the Lord is the lamp on my path and the lamp on my feet. Kwa hivyo hilo neno ndio tunakanyaga. Hilo neno ndio linatumulikia taa. Wamama, maisha ni magumu, lakini usiposimama utaanguka na tutakuzika kabla ya siku zako. Amen. Stand firm in the word of God. Pray to your children. Omba bila kukesha na kula kula kila siku. Unalala from saa 3 to saa 12, shame on you. Stand up and pray. Women, I challenge you to pray.
Amina.
Because ni huko napatikana.
Chonga gilo.
Hiyo chonga gilo nimeisikia hapa, nimebarikiwa sana.
Chonga gilo.
Usipotumia hayo magoti, shetani atayatumia kukuangamiza. Amen. Be blessed.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Acha Roho Mtakatifu. Let the Holy Spirit take over and lead us where he wills. Amen, amen. Nazidi kufunuliwa mambo katika mstari huu. Chukua simu msichana. Kwamba mama amekuja ana shida na kumbe suluhisho analo. Amen, amen. Mama amemwendea mtumishi wa Mungu ana shida, lakini kumbe suluhisho analo. Hello. Hello. The solution to your problems you have. Sasa swali, una nini? Una nini? Amen. Una nini? Ngapi wana chupa ya mafuta? Tumepokea kiasi, bali twataka nyingi, kutakuwa na baraka, laiti zianguke, haja zetu twaungama. Yesu utusikie, Yesu baraka nyingi sana ziko hapa, baraka twahitaji sisi wote Tukimpa nafasi. Yeah. Washa generator.
Fuel, fuel.
Christine, omba.
Tunaombea mnenaji, naomba tusimame.
Bless your name, Lord Almighty, El Shaddai, Elohim, you are worthy.
Tunakukaribisha Roho wa Mungu. Tunakualika Roho Mtakatifu. Ulisema leo utashuka kwenye ibada.
Yes, Baba.
Baba, tunataka tukuone. Welcome Holy Spirit. Welcome Holy Spirit. We welcome you, Holy Spirit of God. Come and speak unto us. Tumenenewa na watu, tumesikia mengi Baba. Nafasi imefika, tunataka tukusikie. Nena na nafsi zetu Mfalme, nena na mioyo yetu Jehova, nena na mioyo yetu Jehova, nena na mioyo yetu Jehova, nena na mioyo yetu Jehova. Tunaomba kusikia kutoka kwako. Neno moja tu linabadilisha, neno moja linaponya tu, neno moja linatengeneza palipoharibika, na ndio maana tunakuita unene nasi. Baba, mtumie mtumishi wako. Baba, mtumie mtumishi wako. Jehova, mtumie, mtumie, yeye ni chombo tu. Take the stage, Holy Spirit. Take the stage and have your way. Have your way, O God of glory. Have your way, mighty warrior. Have your way, King of Kings. We welcome you, mighty God. We welcome you, mighty King. We welcome you, Elohim Adonai. Your name is mighty. Your name is excellent. You are omniscient and omnipotent. We love you, God. We love you, God. Come and speak unto us. Come and minister unto us.
For Father, you are taking
Mighty, we welcome you.
We call your name.
We welcome you, God. Come and take the stage now.
Hakuna kama wewe Bwana.
Leo tumekataa, hatutarudi vile huwa tunarudi. Mkutano hatutaki bure. Baba, nena neno tu. Baba, nena neno tu. Baba, nena neno tu. Achilia moto wako sasa. Nena nasi na Baba Masaya. Walio wagonjwa leo wapone na ushuhuda unakurudia. Waliofungwa wafungue na ushuhuda unakurudia. We don't share in your glory. We don't share in your glory.
Jesus, without you we can't manage, Jesus.
The glory shall be yours. Do it mighty.
Asante Bwana.
You promised you are doing it today.
Asante Mungu.
And we are here to see. Do it, oh God. Use her. Touch her. May she deliver your message.
Thank you, Jesus.
Your message. Your message alone. Because you have prepared it.
Thank you, Jesus.
Holy Spirit. Thank you.
Asante Bwana.
Mpigie Roho Mtakatifu makofi. Mpigie Roho Mtakatifu makofi.
Amen. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu. Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, karibu, karibu. Mwambie karibu, mkaribishe, karibisha uwepo wake, karibisha mahali upo, mkaribishe anga yote, utukufu wake ujae. Karibu Roho, karibu Roho, karibu, karibu, karibu Roho, karibu, karibu, karibu Roho, karibu, karibu hapa. Jamii zetu zipone, familia zetu zipone, makanisa yetu yapone, Karibu mahali hapa Roho, karibu Bwana. Makanisa ya PAG Migori yapone, assemblies zetu zipone, watoto wetu wapone. Karibu Roho wa Mungu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Yesu, utuokoe, utufungue kwa utukufu wa jina lako. Nataka nisome kitabu cha Tito. Kimenibariki, kwa hivyo naona tubarikiwe kwa lile lililonibariki. Amen, amen. Na kubariki na lile lililonibariki nami. Neema, neema iliyo kuu mno. Tito chapter 2. Ni stima, ni mafuta, ni nini?
Mafuta.
Mafuta, na sisi ni wana wa mfalme. Pesa ngapi? Mama Kisikita yuko hapa.
Pesa imeshaletwa.
Wedeko ba.
Patiana. Kuna mic.
Amen. Amen. Oh. Hallelujah. Wana wa mfalme. Hey, sisi ni tunatembea kama na tunazaa. Sasa unanyamaza kwa nini? Tito chapter 2 mstari wake ni 11. Titus chapter 2 mstari wake wa 11.
Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Una nini? Una nini? Maana msaada wako, usaidizi wako uko ndani yako. Hallelujah. For God to lift you from where you are to a higher level is what you have. Sema amen ya mfalme. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie kitu leo. Mtu akija kwako nisaidie 1000, muulize obeku na zianga. Kwa hiyo 1000 obeku. Amen, amen. Elisha ameleta picha ya kuwa kama sasa mimi nitamfanyaje huyo mjane? Hata na mimi sina. Lakini anamgeuzia. Amen. She is responsible. Bwana Yesu asifiwe. Na kadri alivyoomba vyombo, kadri alivyoleta vyombo vitupu, kwa Mungu wetu kuna baraka na baraka na baraka tukimpa. Tukimpa nini? Tukimpa nini? Ndani ya mioyo yetu. God's blessings are not limited. Baraka za Mungu hazina mwisho. They flow and they flow and they flow kadri ya nafasi yako. Mama alipokea kadri ya chupa alileta. Na angelileta na alete, hivyo ndio mafuta yangemiminika. Lakini vilipojaa vyote. Kwa hivyo baraka zako unajipimia mwenyewe. Sema amen. Uhuri kweli. Baraka zako unajipimia. Ole wangu. Sema ole wangu. Kwa sababu Umekataa kutumia kilicho ndani yako kukufungulia milango ya utukufu. Bwana asifiwe. Neno linasema maana neema ya Mungu, neema ya Mungu. Amen. Is neema Zimbabwe? Neema kwa Kimara, kwa Kijaka, ng'wono ma Nyasaye. Ng'wono mawuoro ahinya mano wara chutho. Haleluya. Nalal marach to ne onwang'a to koro apake. Ha, wanapake, wanapake higni magro e polo malo cha to pakore wanami Yesu duong'. Wamaragoli ni wachoyo, wanapenda tu lugha yao. Haleluya. Wamaragoli, sikia. Haleluya. Ndani yetu, ndani yangu nimepewa nguvu ya kukataa kutenda dhambi.
Yes.
Neema, neema. Muona. Let us read again. Neema ya Mungu iwaokoayo. Tumeokolewa kwa neema na sio kwa matendo. Sio kwa sababu unatoa fungu la kumi yote, unavaa nguo nyeupe na vitu vyote vyeupe na haukosi kanisa. Never. Tumeokolewa kwa neema. Na juu ya msalaba, heri langu la dhambi Yesu amelipa pake msalabani, nilipewa uzima. Deni langu Yesu alilipa lote, ilimalizikia. Thank you, Jesus. Maana neema ya Mungu iwaokoayo, neema iwaokoayo wanadamu wote. Ama inaokoa bishops peke yake? Hapa tuko na Bishop Kudima na Bishop Kiai, labda hao ndio. Neema ya Mungu haichagui. Neema ya Mungu haichagui. Neema ya Mungu haichagui. Neema ya Mungu haichagui. Yes. Na imefunuliwa.
Amina.
Neema, neema, neema imefunuliwa kwa yule ambaye amekubali. Amen, amen. Neema iwaokoayo wanadamu wote. Ah, haleluya. Wote. Warefu kama mimi na wafupi kama Mama District.
Yes.
Neema imefunuliwa. Nayo inafanya nini? Neema. Neema inafanya nini? Verse 12. Nayo yatufundisha. Yeah. Neema ni mwalimu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Neema ni mwalimu. Neema ni mwalimu. Na jana nilisema ni nani wanafundishwa? Nilisema jana. Nani wanafundishwa? Na sio waumini. Yes, in the church we have disciples and believers. Believers wako hapa wataanza. Mama District alitulete hapa njaa, maji, akiana ngoge nigo. Oh, nayaweza mambo yote, naenda mbinguni Vibaya, kukataa kuiba pesa za kanisa, kukataa kubeba watu kwa kifua. Neema yanifundisha kukataa kusamehe, inanifundisha kusamehe. Neema inanifundisha kuishi na watu vizuri. Una nini ndani yako? Neema. Una nini leo? Neema. Bwana asifiwe. Lakini bado hatujaichochea. Amen, amen. Tunapokutana na majaribu, badala ya kuamsha neema iliyo ndani yangu, shetani ananilemea. Neema ishuke Migori East. Neema ishuke Migori East. Neema ishuke Migori East. Watu wanaoleta mabishano, tunapoagiza mkutano, neema iwafunulie kukataa mabishano, kukataa mabishano katika kanisa la Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neema yatufundisha, inatufundisha mambo matatu hapa. Imetajwa matatu. Moja ni imetufundisha nini? Moja, kukataa tamaa za dunia. Nyingine, kwanza verse 12 hapo mwisho part B, tupate kuishi kwa kiasi. Neema yatufundisha kukataa mabaya, kukataa tamaa. Tamaa, dunia ina tamaa, dunia ina tamaa wapendwa, dunia ina shida. Mungu aliumba dunia akatazama akasema everything good, lakini wanadamu alioweka ndani, wanadamu alioweka ndani ya hiyo dunia wameleta mambo. Bwana asifiwe. Tamaa. Amen, amen. Mwalimu wa health alikuwa hapa, mrembo mzuri, mwingine ametamani ningevaa kama yeye. Jana mwalimu Bible study alisemaje? Ukichoka na stretcher yako niletee, na mimi nikupe hii yangu. Tukitoka tunakaa tumebadilisha nguo, kumbe hatujanunua mpya. Bwana asifiwe. Neema yatufundisha kuwa na kiasi. Neema yatufundisha kuishi maisha ya haki. Neema yatufundisha, haleluya, kufanya nini hii ya mwisho? Kuwa na utauwa. Oh, wapi directors wa Migori East? Bwana asifiwe. Mtakaporudi fundisha kanisa. Abirwazi abo basoma babenizi digiri anabigizweki. Hao walienda wakafika wakapewa viti wakakaa. Acha sisi tufundishwe. Wachungaji, I'm one of you. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise we should be having all our pastors here. Amen. Na directors wote hapa, na wake wa wachungaji wote hapa. Wafundishwe nini? Neema ya kuishi na pasta. Yes. Mama wa pasta, neema ikufundishe usikope kwa washirika. Neema ikufundishe. Ukisonga tu hivi wanakusengenya.